Mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza biashara yako. Jambo la kwanza la kufahamu ni ufahamu kwamba una uwezo gani. Je, una nguvu za kudili na ile biashara? Uko tayari kutoka kwenye comfort zone yako? Yaani kama biashara inakuhitaji muda wako wote, je, uko tayari kutake hiyo riski? Ya, kwa sababu like unaweza ukaa kwenye biashara, unafanya biashara lakini ukajikuta maisha yako yote ni biashara, huwezi hata kuwaza hata mambo yako ya pembeni, familia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba hii biashara, je, niko nayo tayari ikanipeleka katika hali yoyote ile? Jambo la pili la kuzingatia ni kuangalia kwamba kulinganisha wazo lako la biashara ambayo umelichagua na mahitaji ya watu. Inawezekana wewe unapenda kuuza labda mafriji and unakuta ni kipindi chote hicho ni cha kipindi cha baridi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba like watu watanunua kwa sababu wewe unapenda kuuza mafriji. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba kitu unachokitaka kukifanya ni kitu ambacho kitu anakihitaji. Kwa hiyo wanasema kwamba fanya kile unachokipenda, ule msemo unasema, but I don't suggest that kwa sababu kama watu hawahitaji huwezi kuuza. Swala lingine la tatu la kuzingatia ni kuzingatia uwezo wa fedha ulionayo. Unaweza kuwa unapenda kufanya biashara fulani lakini ukiangalia bajeti yako hairuhusu. Kwa kama bajeti yako hairuhusu huwezi kuforce. Hakikisha unafanya biashara ambayo iko ndani ya uwezo wa bajeti ya pesa ulionayo ili kuepuka kupata hasara, kupoteza muda wako bure kwenye biashara ambayo hauna uwezo nayo kuifanya. Jambo lingine la msingi, weka malengo ambayo ni ya baadaye, sio malengo ya muda mfupi, ili uweze kusurvive kwenye biashara yako.